Mtazamaji wetu wa kipindi cha Story Line katika runinga ya Hope Channel Kenya, ninakukaribisha sana na ninashukuru Mungu kwa sababu umejiunga pamoja nasi siku ya leo. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Nimetembelea mama ambaye nilikuja kwake miaka iliyopita mingi. Sasa hata nikapotea sababu nyumbani kwake kumebadilika sana. Huyu mama zile changamoto amepitia sio kidogo, lakini ukijua ile kazi anafanya ni ya kuhubiri, basi utashukuru Mungu. Jina lake ni Mchungaji Anna Kanini. Pastor,
Yes.
Uvo wapi?
Ni museo.
Watinda ata?
Natinda nesa.
Na Ngai ni museo?
Ah, mavinda onthe.
Onthe onthe.
Onthe ni museo.
Kikamba nĩ kĩseo mũno.
Amen.
Sasa ulizaliwa wapi?
Nimesaliwa Mbaikin, Machakos County, Mwala Sub County, eneo ya Mbaikini. Mbaikini ni karibu na ile shule ya Mbaikini Secondary ya mahali sasa lami unapita Kitui, hapo karibu.
Hapa ukaolewa hapa mwaka gani?
Na nikaolewa mwaka wa 1995 December 23rd ndio tulifanya harusi na mzee wangu. Amina.
Ulikuwa Msabato?
Sikuwa Msabato. Nilikuwa nimesoma na shule ya Biblia ya AIC, Nduluku Bible Institute. Ilikuwa mwaka wa nilipotoka primary. Nilifanya mtihani wa darasa la 8 mwaka wa 1988. Na ndio 89 ndio nikaenda. Miaka 4 nika graduate 1993. Sasa nilianza kazi ya Bwana 1993.
Ukifanya na AIC?
Nikifanya na AIC. Nikafanya na AIC nikiwa msichana miaka 3. Na 1995 ikiisha nikaoleka. Sasa nikafanya na AIC miaka 15. Na baada ya miaka 15 ndio sasa nikawa Msabato.
Na mume wako alikuwa anaenda kanisa gani?
Mume wangu wakati nilikuwa naenda kidato cha Biblia ama shule ya Biblia, hata ni yeye nikiwa kasichana aliniwekea sahihi
uende kusoma.
Niende kusoma akiwa pasta wangu wa kanisa ya nyumbani. Alafu yeye akaendelea na kazi, mimi nikaenda nikasoma. Sikuwa nadhania kana kwamba ni yeye atanioa, lakini tu nilipotoka ndio nikakuta yeye hakuoa, ndio huyu anataka mke, akaniona kuwa mke na tukaoana huo mwaka. Kwa hivyo sasa yeye alikuwa anafanya na AIC hata sasa.
Hata sasa.
Hata sasa.
Ni mchungaji.
Ni mchungaji wa AIC.
Na wewe ni mchungaji wa
Na mimi ni mchungaji wa Sabato.
Ah.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa ilikuwaje basi ukakuwa Msabato?
Ilifanyika hivi wakati nilipo graduate Biblia kutoka sasa Nduluku, nilipewa kazi ya Mungu na ikawa nilikuwa nashangaa napewa kazi kanisa. Wale wengine kwa wengi walikuwa wanatumwa under pastor, lakini mimi nikipewa napewa church mimi peke yangu. Na nilikuwa napewa mbali, nilikuwa nang'ang'ana nabeba watoto kama sasa niko na mtoto ambaye niko na mtoto mdogo nambeba hadi more than 10 kilometers.
Natembea.
Natembea na mtoto mgongo. Sasa ikawa hiyo bidii ikawa tu, lakini kwa wakati ikawa tu walipokuwa ninafanya na nikienda mikutano ya wachungaji nilikuwa nakaa huko nyuma nikijihisi rejected. Na hiyo rejection Ikakaa kwa muda mrefu. Hata tukienda wa mikutano ya wachungaji, naona wao wana enjoy, lakini mimi najihisi kuna kukataliwa.
Na hakuna mtu anakukataa.
Na hakuna mtu ambaye alinikataa. Ikaenda hivyo mpaka kuna wakati niko na kibali ya kusaidia yatima. Ikawa tu nachukua yatima kwa kichache niko nacho, nasaidia yatima. Kama sina natafuta mtu ana wale sponsors wanasaidia. Na nikawa kanisa moja nilikuwa tu nasaidia, tuna sponsors walikuwa wametangaza watasaidia. Halafu tulipokuwa nawasaidia kujaza hiyo form, ndio ni viongozi kaniambia ni kama nimepata jambo ingine, wakaniachisha kazi. Waliponiachisha kazi ndio nilifanya sasa kazi ya kusaidia yatima. Kwa chochote niko nacho, hata kama niko na mahindi kidogo, nilikuwa nimefungua ka ofisi mahali, napeleka hapo. Kama kuna mjane na yatima ana kitu anakujia wapi hapo. Naongea na watu wa Samaria wema wanakujia wapi, wananiletea hapo na supply. Ndio sasa nikaachishwa kazi kwa muda nikiwa AC. Ikawa tu ndio nina enjoy. Kuniachisha kazi kwao ndio nina enjoy. Nikakaa, lakini nikawa tu kuna mahali kanisa ingine nilikuwa tu nimeworship. Wakati huyu wameniachisha nilikuwa tu naenda kanisa. Mpaka wakati that was 08. Ndio wachungaji pamoja Pastor Nzaui, Pastor Kateti na wachungaji wengine wakaleta crusade soko iliyo karibu na kwangu. Wakati huo nilikuwa nimesha huzunika sababu Mungu aliponiita, aliniita nikiwa mdogo. Sababu wito wa Mungu ulinifanya nisiende secondary. Na ikawa tu wakati huo ikawa imeanza kunisumbua tena. So nilienda safari kuomba siku 3. Nitafute mahali nikae niombe, ni Mungu anifunulie venye nitafanya. Ndio wakati huo nilipomaliza maombi yangu siku 3 nilirudi. Na ikawa kabla sijaenda nilikuwa tu ni akili yangu ilikuwa imesumbuka sana. Na nikaona chenye kitanisaidia ni niende mahali nikaombe. Nilikuwa niende kichaka mahali ambayo nilikuwa nimetembelea Makueni, nikaona mti ambao mtu akiwa juu anaweza lala hapo. Na hapo ndio nilikuwa nimepanga kuenda. Nikae kwa huyo mti, niombe siku 3, alafu nishuke na mimi niende. Lakini wakati nilipoanza safari, nikaa Mungu alikuwa amepanga mahali pengine nitaenda kuomba hayo maombi. Nikakutana na mchungaji mwingine, akanikaribisha kwake na familia yake, wakanipea room, nikawa hapo siku 3. Alafu baada ya maombi, mchungaji mwenyewe alikuwa ya makanisa mengine. Tukaangana kwa Eli, akaniambia, akaniombea na akaniambia chenye uliomba Mungu hiyo siku 3 naenda akakutimizie. Siku yenye hiyo nilitoka kwa maombi, ndio nikakuja nyumbani. Nilipotoka kwa stage pale, watoto wakanilaki. Nikawapa hata niliwapa 50 bob waende wakanunue chenye wanataka. Na mimi ikawa sauti ambayo kutoka kwa soko wachungaji wa Sabato walikuwa wameshakuja kuhubiria. Ndio sauti sasa ikaanza kuingia kwa masikio kutoka kwa soko. Unaona soko mliona iko karibu. Sasa sauti ikaanza. Na hiyo sauti ikawa nikaanza inaniita niende. Ni hiyo sauti, mbona hiyo sauti ni ya wachungaji? Sikuingia kwa boma, niliitwa kwa soko na hiyo sauti. Nilienda kwa huyo, nikakaa mahali. Nilikuwa na kitabu na kalamu na Biblia kutoka kwa maombi. Ndio nikakaa mahali ambao ninasikiza mhubiri vizuri.
Huyu mhubiri akaendelea na kuhubiri. Nilikuta ameshaanza Bible study. Sasa akaendelea na kuhubiri, mimi nikisikiza. Penye masikio yana enjoy, penye nikawa ninasikia kutafuna. Sababu neno ambayo ilikuwa inahubiriwa hapo ilikuwa tamu. Hai, mhubiri mwenyewe aliniona kwa mbali. Akaona huyu ni mteua wa Mungu. Ndio akaendelea na kuhubiri. Na baada ya kipindi chake mimi nikashangaa, na sasa amemaliza, na mimi nilikuwa nataka kuendelea na kufanya nini? Kusikiliza. Ndio sikuwa najua kana kwamba ni mwingine anakuja. Lakini tu mimi alipomaliza, mimi na mimi nilimaliza. Sasa nikainuka nikasema, na ilikuwa kidogo tena tamu. Lakini kwa sababu amemaliza, wacha tu niende nyumbani. Ndio nikastuka, ai, nilikuwa safari sikuta, sijui hata watoto, sijui nini, lakini hiyo mahubiri ikawa imenitosha. Ndio sasa mimi ukiwa upande wa barabara unaweza kuingia nyumbani. Ukiwa upande huyu wa shamba unaweza ingia nyumbani. Ndio mimi nikaingia kwa nyuma nikuja hapa nyumbani. Ndio a distant nikasikia mtu anaitana nyuma yangu. Wewe mteule wa Mungu, simama hapo. Nikaangalia, nikaona ni yule mhubiri alikuwa anahubiri. Nikamwambia si kupenda kwangu, ni mapenzi ya Mungu. Hata nikashangaa, nani alimwambia mimi ni mteua wa Mungu? Nikasimama. Alipokuja tulisalimiana kidogo, nikamwambia mimi nani, na yeye akaniambia yeye ni nani, na tukaachana. Akaniambia kesho kuja na ile Biblia yako saa 2 na usikose. Nikamwambia sitakosa. Nikaja nikakuta familia yangu tukasalimiana, halafu saa 2 nilikuwa mahali walikuwa wanakaa. Ndio sasa huyu mhubiri tukakaa chini, anaitwa Elder Mutua, Simon Mutua kutoka Mbooni. Ndio tukakaa chini. Alinihubiria masaa 2. Ikafikia mahali hiyo neno naikumbuka mahali ni wakati nilikuwa college. Nilikuwa nahubiriwa, lakini kuna mahali nilikuwa
Inafikia.
naachiliwa. Nikaanza kukumbuka, oh, ndio hiyo. Oh, ndio ilikuwa inamaanisha hiyo. Oh, Sabato ilikuwa inamaanisha hiyo. Amri zilikuwa zinamaanisha hiyo. Nikawa sasa kama kumbukumbu. Na mbona hawakutufunulia? Lakini sasa hayo masaa 2 nikapata ufunuo. Mungu alinipatia ufunuo wakati huo. Ndio nikawaambia kuna kazi hapa naweza hata wasaidia. Niliwajoin hiyo siku. Ilikuwa Monday. Ilikuwa Tuesday. Niliwajoin, tukaanza kuhubiri pamoja. Mimi nilikuwa nawahubiria kusaidia jikoni, kuwachotea maji na funda, kuwaletea, kuwafulia nguo hapo, na tukaendelea. Ilikuwa wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza ilipomalizika Sabato, ikawa sijui sasa nikionyesha hawa watu nimejoin na hawa watu hawakumaliza, sasa itakuwa vita kulingana na ile nguzo mimi nilikuwa AIC. Sasa nikasema ili niwaokoe, wacha nisiende ya kwanza, wacha nione ya pili. Wakitoweka wao wamemaliza ujumbe na mimi nibaki, hata kama nitabaki napita peke yangu. Ya kwanza ikamalizika, ya pili ndio sasa tukaenda na ya pili, tukiwa tunaenda sinema na watoto, tunaenda wakiulizwa wenye watakumbali, mimi natokezea. Wiki ya pili ikafika, nikawa mmoja wa wale watabatizwa. Sasa changamoto ilikuwa wakati wa ubatizo, sababu wakati sasa nilikuwa hiyo nimenyamazia peke yangu na Mungu wangu. Na hakika anasema wageni ni baraka. Asubuhi ya Sabato wakati walikuwa wanamaliza, tukatembelewa na mchungaji mmoja ambaye anafanya kazi na mzee wangu.
Nikawakaribisha kikombe hapo nje, tulikuwa juu wakati huo. Sasa wakati walikuwa wanakunywa chai, nikawa makini kwa njiko, wakisemesana eti wewe jamaa na wewe hujui kana kwamba Sabato ndiyo ya kweli? Wakaulizana nikiwa nawasikiliza vizuri. Hai, walipoulizana hivyo wakasema na wenye wako strict ndio hatuwafuati, hatukubali. The way they are strict ndio hatufuati, hatuwakubali. Sasa nikasema hata na hawa mzee wangu na mchungaji mwingine wanajua Sabato ndiyo ya kweli. Na mimi njikoni nilikuwa 50-50. Ukweli ni wapi Mungu nijue kana kwamba ndio ya kweli. Hata nikiingia na nife, niwe nimekufa nikijua nimekufa kwa ukweli. Ndio walinia ile ya mwisho kale kakamba ya mwisho ndio walikata.
Kauzi kale kadogo.
Nikasema, oh, kumbe nitawaacha upande huu wakiujua ndio ya kweli. Wacha nami niende upande ule nikijua ni ya kweli. Ndio kutoka hapo huyu mchungaji akaenda. Alipoenda ndio sasa mimi nikaanza kujiandaa kuoga niende ubatizo. Nilipojiandaa nilisimama nje nikasema announcement. Leo mimi naenda kubatizwa. Na mwenye alisikia mahubiri yenye yalipita wiki 2 na ajiandae tuende pamoja. Kuna watoto walikuwa watoto wangu na wale wengine, lakini wangu walikuwa kidogo, wadogo kiasi. Lakini kuna hao wa mboma tena watatu. Walitokezea watatu, tukaenda tukiwa wanne. Wasichana watatu na mimi. Tulibatizwa siku moja wa hapa kwa hii mboma yetu. Lakini nikawaambia wanifuate, yenye atajitoa afanye nini? Anifuate. Nilipofika mahali tulikuwa ubatizo huko, niliwaona wameshakuja, na siku hiyo tukawa na siku nzuri, na hata nakumbuka kulinyesha mvua ya rasha rasha siku hiyo. Hata wakati nilibatizwa hivi kulinyesha mvua ya rasha rasha. Baada sio wakati sasa tulikuwa tunaendelea na kuandaliwa, ikawa hapa wakati nilipotoka kuoga, na sababu niliambia mzee mimi kuna mahali naenda ubatizo, lakini ni kuna mahali naenda. Aka sense. Sikumwambia hata hiyo, lakini alisense. Ndio mimi nikitoka kwa babu nikakuta amefunga mlango wa mahali naweza njipanga. Nilipokuta amefanya hivyo, sikung'ang'ana na yeye nimwambie anifungulie. Nilimwambia mara mbili nifungulie. Sina kwambia unifungulie. Akanyamaza. Kwa hiyo nyumba wakati huo tulikuwa tumejenga ni hii unakuta haikushikanishwa hapa.
Juu.
Nikakanyanga kabati, nikakanyanga juu, nikakanyanga chini, kwa kitanda, nikaingia kwa bedroom. Mimi nikajiandaa, nikaweka, nikajipanga, alafu nikatoka. Ndio sasa nikaenda. Wakati huo nilipomwacha, naye alitoka kwa soko akaenda akaandika barua, akawaambia wenye watanibatiza. Kuna statement alisema mwenye atabatiza huyu bibi yangu awe wake kutoka leo. Na ikawa mtu atakayenibatiza ni huyu Nzaui.
Pastor Nzaui.
Pastor Nzaui. Sasa nikawa tu nikiwa tunakaa mahali tulikuwa tunakaa, naona wazee wanapeana, kuna barua huyu anapewa anasoma, huyu mwingine anapewa mbele, na mimi sishiki chenye kinaendelea, na wakanipicha nisijue, sababu hawajui venye nitareact. So wakasoma barua, Nikaona kwa mbali wananihusunia, unaona macho ya ambaye ina huzuni unaweza ifahamu. Ndio sasa waka make sure si kujua chenye kiliendelea, sababu wakiwa define kulituma kijana akaleta hiyo barua. Baada ya hiyo akasema kwa sababu huyu mama amejitoa, tusidirect, tusimdisturb na hii barua. Wacha tu venye amejitoa tumbatize. Ndio waka make sure ni mimi nitakuwa wa kwanza kuingia kwa maji halafu kubatizwa. Ndio sasa baada ya ubatizo, ndio sasa mimi nikakumbuka, tangu asubuhi watoto hawakula, mzee hakula, wacha tu. Waliona tu akili imestuka. Na mimi nikaanza safari. Wakaniambia tu enda. Walipoona nimestuka sasa kuenda kupikia watoto nini, walinipa nafasi na mimi nikaingia kwa nyumba. Sasa tangu siku hiyo mzee akafunga kila store, hakuna mahali tunaweza pata chakula. Tu nilikuwa nang'ang'ana na kijana huyu mkubwa, anaingia kila wakati kwa store, kupitia kwa juu, anachukua chakula, tuna survive.
Na mzee ukipika anakula?
Alikuwa anakosa chakula ya alikataa siku hiyo tangu, na ikawa ni kama separation imeingia. Sasa mimi nikang'ang'ana, lakini nilikuwa na neema. Wakati nilibatizwa, ajabu, nilipata neema, hata nitese aje, mimi nilikuwa sawa. Atunyime hii niko sawa, atunyime ile niko sawa. Yaani hiyo ni ajabu ambayo nilipata.
Na huna kazi.
Hakuna kazi. Lakini hata kama tumekosa nini, mimi na watoto nilikuwa tunawaambia kujeni tuombe, Mungu anaona na Mungu anajua.
Alikuwa anawaachilia mnaenda kanisa na wao?
Watoto aliwakataza. Kila mtoto hapa alijiamulia mwenyewe. Mtoto wa kwanza ni second born. Wa kwanza mwenye alikubali wa kwanza ni huyu mkubwa. Wa pili akawa tu anawakataza, lakini kwa wakati alikuwa anawakataza, kila mmoja alijiamulia kwa njia yake.
Kwa hivyo ni Wasabato.
Wote ni Wasabato watoto wangu. Hata huyo ako Kibwezi, wanashiriki Kibwezi kanisa, kwa sababu wa Kibwezi wanapewa Kaloleni, wanawapa watoto wa vijana wa Sabato nafasi, wanaenda Kibwezi kanisa. Ndio alibaki na baba yake wakienda isi, lakini wakati ukafika akasema mimi nimejua ukweli. Hata akahubiria baba yake kwa kutoka kwa nini. Huyu mdogo ndio tu anahubiria, ndio mwisho wake. Anahubiria baba yake. Ndio sasa nilipokaa mwezi mmoja, ikawa sasa ni vita. Ikawa kuna mpango ulitokezea kama sirudi ni wawe. Na ikawa ni njama ilikuwa imepangwa. Na nakumbuka vizuri saa 12 mtu mmoja kilikuwa kikao cha kwa nyumba kilikuwa kimepangwa, mimi bila kujua. Na ndio sasa nikaja nikaambiwa nimetukana mama wa hii boma, na ni kitu ambayo sikuwa ninajua. Nikawa nashangaa ni nini nimetukana mtu. Sasa nikaambiwa anza kwa maombi. Nikaomba. Tukaanza kesi. Kesi sikuwa mimi naielewa. Unajua ukiulizwa jambo na ambao hujui, utajibu ambao venye haujui. Ndio sasa mwenye alikuwa sasa mwenye kesi tuseme alikuwa anasimamia hiyo kesi, ikafikia mahali ikawa ni vita. Alisimama akanigonga jicho na ngumi, jicho ikafura. Nikistukia ati ni vita. Nikaona sasa amekuja tena, nikainama, akanipiga kwa mgongo, na niko katikati ya saba, ndugu yetu mdogo, bibi yake, sister, mzee wangu, watoto walikuwa wadogo tu, wakaanza kulia. Ndio sasa nilipoona sasa amechukua mti animalize sasa, nikapiga nduru.
Walipoona sasa hiyo nduru mahali ilienda inaleta watu, ndio wakainuka sasa washike huyo. Ndio sasa huyo akatulizwa na kusimama kwa wao. Alipotulia akakaa chini, akatukana na akaniambia basi omba. Mimi walinisikia nikitengeneza sauti. Unaona nilikuwa ninalia. Nilitengeneza sauti yangu niongee na Mungu wangu. Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyeniita, Mungu aliyenifunulia jambo ambalo sikuwa ninaijua. Nikatengeneza sauti nimalizie maombi venye nili. Sasa nikamwambia tuombe. Hata hiyo maombi sikuomba nyingi, nilishukuru Mungu kwa siku hiyo na chenye kiliendelea, na apate kubariki huyo mzee na hata bibi yake alikuwa. Na baada mimi nikamaliza maombi. Nikimaliza maombi, huyu mjamaa alikuwa kwa magoti kuniomba msamaha. Nikamwambia sina shida. Mimi sina shida. Si unaona niko na amani, niko na nyingi hata kwa ya kuwasemea wakinifanyia nini. Ndio jicho ikawa asubuhi imefura. Nikamwambia wa baba watoto, unajua nimeumizwa. Akaniambia ni wewe umejiweka huko. Sasa mimi sikusumbuana na yeye, nilienda private. Sitaki B3 ati nianze kushikisha mtu. Chifu akanitumana, alisikia baadaye, katumana tuanze kesi, nikasema Aliniomba msamaha, nilimsamea hivyo. Tukaendelea hivyo, ikawa tu sitaki hata nijulishe wa kwetu, nikiwajulisha sasa huyo mzee wangu ataumizwa na sitaki. Kama sasa ninapitia mateso kwa sababu ya kujua Mungu wa kweli, hata ndio wazee wa imani walipitia. Ikawa mimi nina neema hiyo, lakini ikawa imefikia mahali yeye sasa apigane vita. Vita yake ndio niliogopa, nikaona sasa sitaachiliwa. Na ilikuwa hiyo siku usiku saa 4, na nikaona sasa hakuna amani na hakuna amani tena, na nikikwamilia hapa asubuhi itakuwa kesi ingine. Nikaona ile ujumbe niko nao, badala niupeleke kwa kaburi, eli niende nijifiche mahali niwe hai niendelee na ujumbe. Ndio nikatorokea kwetu. Sasa hiyo nilichukua mtoto mdogo, hiyo ako Kibwezi sasa. Yule mdogo nikashika mkono na yule mkubwa akatuongoza sasa. Sasa ni 7 kilometers mahali mliachana na lami. Hapo ndipo sasa nyumbani, ndipo hapo sasa. Ndio sasa tukaenda, tulifika saa 5:30 nyumbani. Ndio nikaita wazazi, wazazi wakanifungulia, nikawaambia waache tupumzike, tumechoka, nitawaandilia kesi venye kilifanyika kesho. Ndio sasa tukalala, asubuhi ndio tukaeleza wazazi, wakanipokea. Waliponipokea ndio wale wachungaji walinipatisa, wakasikia chenye kilitendeka. Nilipiga simu kuna Nason Kiamba, hiyo nilimjulisha, ndio alikuwa ameleta hiyo crusade huko. Kutoka hapo akapikia Muasia, Paul Muasia. Alafu sasa nilienda Thursday, Friday wakaniambia tukutane ile Sabbath school ilianza hapa nyumbani sasa. Sasa ndio tukakutana na ndio sasa akaniambia, Muasia nielezea ni mambo matatu, nifanye mambo matatu. Kwanza nisimame na huko kwetu Mbaikini kutakuwa kanisa kubwa. Na ni siku nilienda kesho yake. Jambo lingine aliniambia ni book mtihani wa form 4 nifanye nipate certificate ya form 4. Na jambo la tatu alinituma Makueni mahali Pastor Ndeto walikuwa na crusade, niende nikamuone. Wakati huo ndio alikuwa CKC. Na sasa kutoka hapo sasa tu Mwasi akanituma kunifanya hayo mambo. Baada ya hiyo baba yangu alijikonjeka huko nyumbani, na nikatumana wale wachungaji wakuje kumuona baba. Nikijua wakija kumuona ataeleza wazazi chenye kilifanya nikuje nyumbani.
Ndio wakapitia kupitia kuja kumwona baba na kumwombea, lakini lengo kubwa ni wajulishe chenye kilifanyika kwangu, sababu sikuwa na maneno ya kuwaeleza, sababu walikuwa wanaona ni kama nimerukwa na kichwa, lakini nilikuwa najua hao wachungaji wakija, hata kama watakuja kuombea baba, sababu ni mgonjwa, watafata nafasi sasa. Siku ya kwanza wakaja wakaomba, baba ni mkarimu, akawakaribisha tena. Wakaja, baba akiwakaribisha na mimi nakaribisha majirani. Kikao ya kwanza, kikao ya pili, kikao ya tatu, ikawa sasa majirani wa huko. Sasa na ukuja niko na wageni unisaidie kupika. Si kupika nataka sana, nataka asikie neno. Mwingine niletee hii, hiyo sio sana, nataka akuje kusikia neno. Tukahubiriwa mpaka kikao ya 4. Ikawa sasa crusade ifanyike. Ikawa wakati nilipobatizwa, mahali hizo pesa za crusade zilikuwa zimetoka, mmoja wa kanisa ya kutoka Marekani, mmoja wa huku anafanya huku, na akawa anataka kuhubiria injili iendelee. Ndio sasa ikawa pesa ikatumwa. Crusade ikafanyika kwetu nyumbani wiki 3. Akatuma 40,000 na crusade ikafanyika wiki 3. Na ikawa nilipoenda kwetu, hiyo ilikuwa mwezi wa 8, mwezi wa 9, ikawa CKC walikuwa wamenitumana huko CKC, na siku yenye walinitumana niliajiriwa siku hiyo na nikalipwa mshahara wa kwanza siku hiyo na CKC. Hiyo pesa nilimalizia kwa sababu viongozi walinisaidia kujenga kanyumba ambayo nitakaa kwetu na watoto. Na nikawa sasa hiyo pesa 7,000 walipo nilipa, nikaja sasa nikatithe, ingine Mungu akaninenea nijenge baptism pond kando ya hiyo nyumba yangu. Hata sasa hivi mkikanyanga baikini mtakuta hiyo baptism pond ndio hata watu wanabatiziwa. Na zile zingine nikaenda kuangalia mgonjwa ambaye alikuwa mahali. Na zile zingine nikaambia baba atununulie mbuzi tukule kwa pamoja, ili wakati tunakula kwa pamoja nihubirie sasa ndugu zangu.
Baba alibadilika kama Msabato. Baba yako?
Sasa ndio nakuja sasa. Sasa siku yenye sasa baba alifanya hiyo, ni kupitia ile 7,000 nilifanya hayo mambo, nikajenga baptism pond, nikanunua mbuzi tukala, nikatithe na zingine zikafikia mwingine mgonjwa. Ndio sasa hapo ikawa hao watu walikuwa wana nini? Walikuwa watu wana postmortem ile mahubiri walikuwa wamehubiriwa sasa. Hai, wakaniambia, na kama sasa umejenga baptism, sasa sisi tuko tayari kubatizwa. Ndio hiyo crusade katikati ya ikianza, ndio niliwaleta kwa pamoja, tukakula pamoja, alafu crusade ikaanza. Mwisho wa crusade tulikuwa na 50 people wakabatizwa kwa hiyo baptism pond. Baba na mama ndio walitangulia ubatizo. Ndugu zangu, niko na 5 brothers, 5 sisters, lakini mmoja last born alianga. Wote wakabatizwa. Walitoka, si iko mahali mnaingilia, mahali mliona ile nini imejengwa mahali. Walitoka almost 50 people. Nikawa challenge sababu ndiko nilikuwa nafanya. Sasa walipobatizwa nikauliza baba, baba, kama kwenye nilitoka ndiko kuko na kanisa, wewe na mama mtakuwa mnafika? Baba, si utafutie kanisa mahali? Baba asubuhi moja akaniita, tukaenda sasa kwa gate. Unaona penye tumetoka kwa gate. Akaenda akanionyesha mahali, akaniambia hapa nilipea ndugu zangu wajenge wawili. Na wakijenga ikifika mahali mtu anaacha na anaenda. Inaweza kuwa ni Mungu alikuwa anatukataa naye na hii sehemu. Sasa hapa kanisa mtajenga hapa.
Na ndugu zako nitakuja kuwaeleza pole pole, wewe kaa kimya. Sasa nikafurahia sababu alikuwa ananipenda sana. Sasa nikawa sasa najua kanisa wamebatizwa na kuna mahali kanisa itakuwa. Yule ndugu yetu kutoka Marekani aliyotuma pesa za crusade, aliposikia wenye walibatizwa, wakaorganize tena wakatuma 200,000. Aliposikia kuna sehemu ilipatianwa, mzee alipatiana sehemu, sasa wakatuma hiyo pesa, wakanunua lori 5 ya mawe. Ndugu zangu wawili ni fundi, hata mmoja ndiye alinijengea. Sasa tulijenga hiyo kanisa na ni 6535 hiyo ya Mbaikini. Tulijenga ndugu zangu wawili fundi, sisi tulikuwa koroka na tukajenga sisi kwenye familia ya baba. Tukajenga. Baada ya hiyo kanisa likaendelea na ikawa sasa inapanuka. Saa hii Mbaikini hiyo imeanzishwa kupitia kwa hiyo njambo, imefungua Sabbath school 7 saa hii kutoka 2011.
Sasa nikuulize, ilikuwaje sasa ukarudi hapa?
Okay. Sasa nilikaa kwetu miaka 3. Na nilipokaa miaka 3 ikawa nilikuwa nimeshafungua makanisa, tuseme nilikuwa nimefungua Sabbath school tuseme mimi moja, mbili. Na ikawa kwa sababu nilikuwa na ujumbe, nikawa ndio ninaelewa Biblia. Hata ndio ninaelewa maana ya ndoa ni nini kupitia kwa ufunuo wa Mungu. Mwaka wa 3 Mungu akaninenea, rudi kwako. Ujumbe uko nao utawafikia wengi ukiwa kwa familia. Rudi kwa familia. Sasa ikawa nitaeleza kwanza wazazi, nitawatoa chenye kilikuwa niliwaeleza mbele aje wanipe ruhusa ya venye niwaambia. Si mzee amekunikujia, ni mimi Ya, ni mimi niko na ujumbe.
Nataka kujirudisha.
Na mwenye amenipa ujumbe wa kurudi kwangu, amenipa neema ya kurudi kwangu. Hata nilikuwa nasema sasa nataka kurudi kwa mboma yangu, nataka kurudi kwa mzee wangu. Hata nikifa, maandiko yanasema ni kifo kitatutenganisha. Si kwa sasa naona kitu ambacho kinaweza, akija niue anizike, hiyo itakuwa nimetimiza maandiko. Yaani nilipewa hiyo neema. Na mimi nikarudi nikijua huyu mzee hata kama ataniua, mimi ni kifo kimetutenganisha, itakuwa njia rahisi tu. Na nilitoka kwetu nikiwa hiyo.
Sasa ukajileta.
Sasa kuwa na hiyo message na nikamwomba Mungu, nikamwambia kama ni kutoka kwako, nikifika kwa wazazi nikuta wamekubali, nikienda kwa ofisi nikuta wamekubali, nikienda kwa pastor wa district ambaye nilikuwa ninafanya na yeye nikuta mahali popote nitaenda wakubali na waone huo maana wa kurudi kwangu. Sasa nikaanza kwa wazazi, nikawaambia wazazi, si mko kwenu? Na mimi nataka kurudi kwangu. Na ikawa Disemba ya 08 baba alitaka watoto, silienda na wao, lakini huyu mkubwa akawa ameshatoroka akarudi kwa baba. Alipotaka hao wengine, mimi nikamwambia kama njia ni kutoroka, wacha tu niwampe kwa amani aende kukaa na hao, hata itakuwa vizuri wamkomiti. Unaona, ilikuwa mwezi wa 8, 9, 11, 12, watoto wakatoka wakarudi kwa baba. Nikasema wacha wakamkeep busy, na hata hapo ndio kwao, wacha mimi nibaki kwa baba yangu peke yangu. So nilikaa miaka 3 kwa baba yangu peke yangu. Ndio sasa Mungu akaninenea nirudi. Nilijulisha hizo hao vikundi zote.
Wakakubali.
Kikundi ya baba na mama wakakubali, kajua huyu kama wameanza saba baba na mama kunikumbalia, wale wengine watakubali.
Nikaenda kwa ofisi nikawajulisha, wakakubali. Kwa district wakakubali. Sasa ndio sasa nikaambia mzee, nikawa nilitumwa na ofisi Sabbath school ya nyumbani. Nilikuwa nafanya huku tu. Nikitoka huko nyumbani ninakuja hapa tu kwa Sabbath school ya hapa nyumbani. Ndio siku moja nikiwa kwa ngari nikipita nikaona sasa amevuka ng'ambo ile kwa barabara fenye nimegeuka. Hai, nikamuona ako yani ako wiki. Nikahuzuni. Message ya kurudi niko nayo, lakini sasa nikamuona nikamuhuzunia. Ndio sasa akaenda akasunguka, nikitoka kwa ngali ndio huyu. Hey, tukasalimiana. Niende nikununulie kikombe. Ni mimi namnunulia kikombe. Nataka kumpass message. Hey, kamwambia, hey, na wewe mbona umenyamaza? Umenyamaza mpaka lini? Kaniambia si kunyamaza, mimi nimefanya kuogopa. Nini? Kaniambia amefanya kuogopa baba sasa kwa yale sasa ime. Nikamwambia usiogope baba. Kuja official na ukuje na wazee, mkae kikao na mimi nitakutetea. Hakuna kesi hapo nikiwa mbele. Hakuna kesi. Chenye nitasema ndicho kitafanyika. Nikaenda tukapanga tarehe na wazee watakao kuja, nikamwambia hapo ndio nitakuwa dereva sasa. Walipokuja ukweli kikao hata ikikumaliza sali moja. Niwaambia ni kushukuru Mungu, umekuja wakati wangu wa kurudi kwangu umefika, na tuombe na tusome neno na mambo yawe kama hayo. Hakuna mmoja aliuliza mwingine ulinifanyia na ulifanya. Hapana, kilikuwa kikao cha kushukuru. Na wakati niliambia wazazi wangu tutakuja kushukuru sababu hao ni wachungaji, sasa tukuje kuambiana nini? Wazazi wangu wakakubali, wazee wakaja, tukashukuru, tukapata hombi, na nikawaambia mtafanya hivi, baba watoto utaenda kuningoja na hao wazee na kanisa yako, na mimi nitajiandaa na kanisa ya Wasabato walisindikisha kukuja kwangu. Sasa mtanipa tarehe 20 ya kujiandaa na kanisa, na nyinyi endeni hata na hiyo matarehe mkajiandae. Sasa akaja akawaambia watu, bibi yangu kuna siku atakuja, karibuni tumngoje. Na huku na mimi sasa naandaa kanisa huko district, tukuje district ambazo ni nne ilikuwa moja sasa hivi. Sasa nikaandaa hiyo district na tukapanga siku. Sasa mwezi wa 4, mshahara wa mwezi wa 4 niliandaa ile sherehe, hata ni mimi niliandaa. Nikanunua mbuzi, mboga, mchele. Sasa nikatuma, sasa ikaja. Siku hiyo niliamka saa 10 nyumbani, nikaleta na motorbike nifangie kwangu, si nilirudi official. Sasa ilikuwa siku ya kukanyanga. Nikaja nikapangia, nikaenda kwa majirani, mwenye atachinja mbuzi, mwenye atapikia apika chapati na hivyo. Sasa wacha Dorcas kuja kule, ikuje Pastor Kateti, mama yake ndio sasa bibi ya Kateti ndio sasa alikuwa anaongoza Dorcas. Bibi ya Nzaui ndiye alikuwa na kukata keki wewe. Pastor Nzaui ndiye alikuwa sasa atushikanishe tena. Nakumbuka ndiye aliyekuwa mwenye atanipatisa wachukue bibi huyu. Ndiye alikuwa sasa arudishe bibi ya mwenyewe ampatie bibi tena officially. Sasa tukawa si harusi, si sherehe, si hivyo, tukawa na sherehe ya ajabu. Majirani na makanisa wakaniletea masahani, kama watoto wamevunja masahani yameleta siku hiyo. Kama watoto wamepoteza vijiko ilirudishwa siku hiyo. Wakalirudisha. Unaona venye harusi inakuanga na zawadi zake. Nilirudishia siku hiyo. Pastor Zaui na pastors wale walikuwa kwa crusade Wote walikuwa hapo. Saidi hii wanashukuru venye Mungu aliniongoza na venye ile kazi nimefanya, na saidi hii ya mzee nao wanainuka wanashukuru venye wametunza mzee wangu kwa upande wa kanisa na venye nami nimetunzwa upande ule. Na siku hiyo sasa tukashikanishwa tena, niseme ni ndoa ya kisabato, sababu pasta alikuwa Pasta Nzaui, na tukashikanishwa tena na tukaombewa, alafu sasa nikarudi.
Tangu wakati huo uko hapa.
2011.
Sasa Pastor, maisha ya kukaa na mtu ambaye sio wa imani yako yanakuwa kivipi?
Yeah. Yeah.
Ni magumu? Ni rahisi?
Okay. Niseme ni neema kuu ya Mungu ambaye inanisaidia. Sababu si rahisi. Si rahisi. Imenigharimu kunyenyekea. Hiyo ndio nimeona imenisaidia tangu nirudi na nirudi kwa mzee. Imenigharimu kunyenyekea, imenigharimu sasa chochote sasa, hata kama yuko tayari na nikinalenga familia kutekeleza ili na yeye aone. Kama yeye akiona hii haitawezekana, mimi naomba Mungu na inawezekana. Kama kusomesha tuseme watoto, ili nigharimu nisipate chochote kwa mshahara. Na survive na 2000. Zile zingine zinakatwa zote. Ikawa tuna mbaki ya tu ya kunirudisha. Nikienda nisifanye karibu, nafanya district ya Masii, hiyo area ya Masii, upande ule chini Ndiria. So inanibidi ni survive kwa ile maisha ya chini ili ni run familia. Sababu hii kwao sijui hakuna kitu hivyo mambo kama hayo. Lakini nikasema kama Mungu amenibariki na 15,000 ndio inakatwa kasako kwa ofisi.
Unatoa zaka kwa hiyo 15?
Ndio inakuwa ya kwanza 1,500, alafu sako advance ya ofisi ikichukua, kama nimechukua fees ninakatwa kwa advance. Na mimi ni Mungu amenipa neema ya kusurvive na 2000.
Lakini sasa haya manyumba mazuri mazuri na ulijengewa na nani?
Okay, hii nyumba niliingia, hii nyumba ilifanya wakati 2017 ndio baba yangu alianga. Na baba yangu alipoanga, ofisi ukanipa pole ya 20K, na hiyo 20K nikaingiza sako. So nikamachua ile 6 months. Sasa nika save. Kwanza nilisave 30, sijui 30 something, ikanipa 86. Hiyo 86 nikanunua maloli mawili ya njiwe hii ya Thika. Ndio sasa nikamwanga. Nilipomwanga mzee akaona kwa kweli, akanisaidia sasa kununua mabati, sasa tukajenga. Sasa nikaongeza ya tatu, ndio hata unaona njiko na nini, kaongeza ya tatu. Ikawa sasa akiona na nini ananisaidia. Sasa ndio tumefika hapo. Hata nika offset nikanunua tangi ya kwanza na tangi ya pili, niko na tangi tatu sisi. Yeye nikimwacha asumbuke na maji, aende hapo nje na make sure ako karibu. Ako karibu, kama ni moto uko karibu, kama anajitengezea na make sure majirani waende kuchota maji, lakini mzee wangu achote hapa nje.
Sasa unaenda kazi? Uliniambia unaenda siku tatu.
Siku nne.
Siku nne.
Kama leo ndio nilikuwa narudi, hata nimerudi kwa nje.
Leo ni siku ya Jumatatu.
Na nikimaliza Sabato nakuja hata na yeye kumwandaa, hata akitaka tuende.
Jumanne.
Kanisa lake inanipenda, hata ninaingoja hii February. Hii February naingoja ni ilaki hapa. Niwapikie wafurahie.
Na niwaandalie kila mmoja sabuni, jerikani ya sabuni waende nayo. Wanaenda wakisema ni bibi ya pasta, ni bibi ya pasta tu, tumetoka kwa bibi ya pasta. Yaani wananipenda kanisa yake, sababu wakati ninapoenda salamu tu wanataka nihubiri. Hata saa zingine nimeona ameanza kuni nini nisiende, sababu nikiinuka tu sinainuka na Mungu wa kweli. Kanisa ya shangilia. Mstari mmoja wa Biblia si unalenga kwao na roho wa ukweli, wanaona mbingu inashuka. Kwa hivyo ninampeleka nikiwazia hapo nje, nikikaa na mmoja nitamdunda sindano ya Sabato, nisihubiri hapa ndani, lakini nje nitamdunda, lakini naingilia kwa health. Nikiingilia kwa health nitaenda kumpata kwa mbele. Naingia kwa health, na nikiingia kwa health naenda kuwapata kwa mbele. Kwa hivyo sasa Sunday naenda, saa zingine nampeleka kwa church na ama nashinda hapa kuandaa boma.
Naona Unalima saa ngapi?
Nalima tuseme tumepanga kulima Monday ama Tuesday. Hiyo wakati ndio nina set kuwa hapa. Kwa hivyo kwa wiki naenda nafanya na kwa wiki nakuwa kwa mboma. Kwa sababu kama hii mboma ingeachwa kwa muda hamngeipata, na mnajua wanaume hawakupewa mgongo wa kuinama kufagia na mambo kama hayo.
Sasa swali la kumalizia tu, lakini ulimaliza hiyo form 4 sasa?
Okay, ilifanyika hivi. Paul Mwasi aliponiambia niende ning'ang'ane nipate hiyo barua, kitu ya ajabu ndio hiyo. Nilikuwa mwaka wa 20 tangu niinuke kwa darasa. Sijawahi ifanya introduction ya chemistry, ya geography na saa hii naambiwa enda ufanye mtihani wa form 4. Ajabu, Mungu alinipea courage. Nikaenda nikabook mtihani wa form 4 ofisi, nikawaomba pesa, kanipa 5,000. Nikaenda maofisi ya masomo nikabook mtihani. Mwenye alikuwa alinihoji, "Mama, ulienda secondary ukatoka hata kama ni form 1, form 2?" Mwa sijawahi kanyanga. "Na uko ready, umejiandaa kufanya mtihani?" "Nitafanya." Kaniambia, "Na hiyo ujasiri wako umetoa wapi?" Akastuka mkubwa. Alikuwa ndiye hiyo wa masomo. Akastuka na hiyo ujasiri wa huyu mama. Nikamwambia nitafanya. Nikabook na Kitoni Secondary, nikabook shule hiyo. Nilikaa wiki 3 na vijana na wakifanya, nikatoboa na hiyo ujasiri.
Ukapita.
Sasa chenye nilifata, nashukuru sababu nimefata certificate na si kununua ama kunini, lakini nilikalia hiyo wiki 3 na nikapita. Sasa niko na certificate ya form 4. Penye Mwasia aliniambia hata ukipata nini umepata certificate. Na aliponiambia hivyo nilipata courage hiyo, hata ukipata nini, sababu nilimweleza mimi sikukanyanga. Na tukikutana na Mwasia ananiambia hiyo courage utafanya mambo makuu. Kama umekalia mtihani wa form 4 ambao bila introduction ya masomo. Na kuna masomo nilipata D D. English D.
Neema. Ulijaribu?
Hii ya CRE D na zile zingine hivyo hivyo hivyo. Mungu ni mwema. Ningekuwa sasa nimesoma. Ukweli primary nilikuwa na 35 out of 50 kwa wakati maximum yalikuwa 50. So ningeenda hiyo ni hata ningekuwa somewhere else.
Lakini Mungu alikutakasa.
Lakini Mungu alinilipa ile barua. Kwa sababu nilijinyima barua ya form 4 sababu ya kwenda Biblia. Na mwaka wa 20 nikakaa nikakalia mtihani wa form 4 na nikafanya nikapata certificate. Ndugu zangu wale wengine nafanya na wao wakitoa barua ya form 4 na mimi yangu inakuanga hapo.
Inatoka Kenya National Examination Council.
Obvious.
Sasa hakuna unajua vile kulikuwa huko.
Enyewe. Kufi venye kumeenda.
Nipe mafungu mawili ambayo yanakuencourage katika maisha haya ya kazi yako.
Amina. Okay.
Kuna fungu ambayo inatoka Jeremiah 32:27 ambayo inasema tuone kana kwamba Mungu ndiye mwenye wa miili yote na kuna jambo ambayo itamuweza. Na kuna fungu ambayo iko Isaiah 41:10, nisiongope, nisifadhaike, Mungu yuko pamoja nami na atakuwa pamoja nami mahali popote nitakapoenda.
Amen. Wow, mtazamaji, huyu mama sijui kwa nini hajaandika kitabu, lakini wewe umewahi kuona mtu anakaa miaka 20 hajakanyaga secondary school, halafu anapita mtihani na anapata certificate. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba anaendelea kumtegemea Mungu. Ukweli ni kwamba wakati nilikuja hapa, nyumba niliona hapa hazikuwa hizi, hata nimekashangaa nikafikiria nimepotea. Hiyo ndio inaitwa neema ya Mungu. Ikiwa kuna changamoto unapitia, nakwambia kuna Mungu wa mbinguni na hatakuacha. Na kweli kitu kingine nimesoma ni kwamba ikiwa umeolewa ama umeoa mtu ambaye sio wa imani yako, mpende. Hauwezi kujua ni kwa nini Mungu alikupeleka huko. Inawezekana ilikuwa ni mipango ya shetani kukupoteza na kukupotosha, lakini Mungu anageuza yale mambo ambayo yangekuwa mabaya yakawa mazuri. Naona muda umeisha, nasema Mungu akubariki. Najua ukiwa na swali, ukiwa na jambo lolote, ungependa kujua juu ya huyo mchungaji, basi utatuandikia nambari yetu tumeiweka hapo chini ya runinga. Fanyeni hivyo. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.
Amen.
Nimeshukuru sana mama.
Amina.
Mungu akubariki. Nĩ mũvea mũno.
Asante. Amina.